Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi limeviagiza vyama vya msingi vya ushirika na mazao AMCOS kutunza kumbukumbu za tozo za halmashauri na kulipa kwa wakati. Mwenyekiti mpya wa halmashauri ya wilaya hiyo Abu Mjaka wa chama cha CUF amesema vyama vya msingi vya ushirika na mazao AMCOS vinatakiwa kutenda haki kwa wakulima wa zao la korosho kwa kutoa takwimu sahihi za korosho zilizouzwa ili wakulima wawe na imani ya vyama vyao. Tuungane na mwandishi wetu Utegele Ibrahim kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Lindi.
Mwenyekiti huyo wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Abu Musa Mjaka kupitia CUF amemshinda mpinzani wake Abdalla Mkumbalu wa CCM kwa kura 21 sawa na asilimia 67.2 ya kura zilizopigwa 32, na kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kuongoza halmashauri ya wilaya ya Kilwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi.
Vyama vya ushirika vitoe ripoti kwa mujibu wa korosho walipopeleka kwenye oda. Korosho za shilingi 2540 zionekane kwamba Abu Juma Hemedi korosho zao zilizo 2040 zilizo kiutaratibu, ili ifikie hatua wakulima wajisikie kama serikali ipo inafanya kazi. Mimi niwaambie tu, sisi tunamheshimu sana Mheshimiwa Rais katika kauli mbiu yake anayosema hapa kazi. Sisi tunasema halmashauri ya wilaya ya Kilwa hapa ni zaidi ya kazi. Tutapambana kuhakikisha halmashauri ya wilaya ya Kilwa inafikia malengo.
Akizindua baraza hilo, mkuu wa wilaya ya Kilwa Juma Njwayo amewataka madiwani hao kufuata utaratibu na sheria zilizopo katika kutekeleza majukumu yao bila kujali itikadi walizonazo. Wake Abdalla Mkumbalu wa CCM kwa kura 21 sawa na asilimia 67.2 ya kura zilizopigwa 32, na kwa mara ya kwanza chama cha upinzani kuongoza halmashauri ya wilaya ya Kilwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi.
Vyama vya ushirika.